Nasi daima, yu pekee, yu pekee.
Vile anavyotaka yeye. Alikuwa anapenda sana tuwe na tabia ambazo ni za nidhamu. Hiyo ndio ilikuwa ni uzuri wake, na alikuwa anasisitiza sana kila anapokwenda, hata akiona mtu ambaye anafanya kitu ambacho si cha sawa sawa, anamwambia pale pale. Hiyo ndio ilikuwa sana sana tabia yake.
Alianza mwaka gani?
Leonard alisoma shule ya msingi ya Freetown hapo Mombasa, na kutoka hapo akaenda Kitui Primary Intermediate School na Secondary School. Baada ya hapo akaenda kwa mfanya mtu wa kuandika magazeti kwanza, lakini hakupendelea kazi sana. Yeye alikuwa pendelea sana kazi ya utangazaji toka akiwa bado yuko mdogo. Na kwa bahati nzuri sasa alipata nafasi ya alipokutana na watu wengine wa kule Broadcasting House KBC, wakati siku hizi ni ABC. Wakamuona kwamba anaanza kutangaza hasa mpira, alianza na mambo ya mpira na kipindi cha vijana. Walipomuona anaendelea vizuri, basi wakamchukua hapo KBC, ndio akajiendeleza hapo mpaka sasa, mpaka akawa mtangazaji kabisa mashuhuri.
Labda kama kakake, labda mlipokuwa mnakuwa, labda ulikuwa unaona ile ndoto ya kuwa mwandishi wa habari ama presenter akiwa utotoni?
Oh yes.
Aha.
Akiwa mtoto tuliona kabisa kwamba huyu atakuwa si mwandishi wa habari, mtangazaji.
Mm.
Yeye alikuwa anapenda sana utangazaji kabisa kabisa. Alikuwa hata anachukua magazeti kama anavyosema, anakunja yanakuwa kama microphone, alafu anatangaza.
Mm.
Wakati wote hata katika kucheza mpira watu wadogo, yeye hata kucheza mpira, yeye atakutangaza tu. Kwa hivyo alikuwa damu yake ilikuwa ni kutangaza tu.
Kuna stories zote ambazo
Wakati wa habari sana sana ni wakati ule wa majaribio ya mapinduzi.
yes.
Hapo ndio mara nyingi alikuwa akituelezea vile ilivyokuwa, yale mambo yaliyompata, vile alivyochukuliwa nyumbani na wanajeshi, akapelekwa studios kutangaza na wachuka kwamba Kenya imepinduliwa. Hiyo ni kitu ambayo ilimtia uoga kabisa, hakuamini kama mambo kama yale yalifanyika. Na mpaka sasa wakati mwingi tukiwa nyumbani huwa anatuelezea vile story ilivyokuwa na vile ambavyo alivyoponea kabisa. Hakuamini kama nchi yetu inaweza kuwa namna hiyo.
Kwa majina naitwa James Mbotela, mimi ni binamu yaye Mzee Leonard Mambo Mbotela. Na hakika tumempoteza ni baba yetu, is a elder father to my dad, na ni kama baba katika familia. So we really lost as a family.
Mchango wake hasa kwako wewe.
Oh, kwangu mimi kama mzee alivyosema, ni mtu ambaye alikuwa anapenda mambo yanyoroshwe, living right. Kwa kizungu ningesema he was like a moral cop, somebody ambaye alikuwa anapenda maadili, mtu aishi maisha mazuri. And also what I said stands out, he was a very very jovial person. Ukienda naye hata kama ulikuwa downcast, angekuinua. Yes.
Na utapata kwamba pia ni mtu
Kwa masuala ya kitaifa haswa tukiangalia kama ule mchango wake ambao alichangia wakati ule wa mapinduzi ya 82, na mtu alikuwa mtu wa very communal, when regarding wakati wake wa kutangaza mipira, na alikuwa zaidi pia alikuwa mwimbaji. Na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuimba, so he was somebody who was very outgoing and very communal. So but to the country as a whole, he liked to see the actually young people in the media coming up, taking up their place. Somebody has contributed to such, yeah.
Pengine
Boma kote kote Mombasa na Nairobi, lakini maisha yake yote ameishi Nairobi. Yeah, maisha yake yote ameishi Nairobi.
ana familia, watoto wangapi na watoto?
Oh, ako na familia, ako na mke na watoto watatu. Amejaliwa na mke na watoto watatu, msichana mmoja na wavulana wawili. Yes.
Sawa.
Kusema ukweli, kama nilivyotangulia kusema hapo mbeleni, huyu ni shemeji yangu ambaye nimeishi naye miaka mingi. Kwa hivyo kwangu amekuwa kama kaka, ndugu wa karibu. Mimi nasema yule ucheshi wake na ukarimu wake na kupenda watu, huo zaidi ndio nautambua. Ni mtu wa kupenda aone mambo yamenyooka sawa sawa. Kabisa. Asante.
Tokea.